Moja kati ya vitu watoto wa kike wanavipenda ni hizi cheni cheni, hereni. Angalia, kuna kila aina ya hereni ambayo mwanamke ndio sehemu yake pekee anatumia dakika 45 kuhakikisha kuwa muonekano wake wa siku husika unakuwa wa kipekee. Kuna mikoba, ukiacha mikoba kuna hereni za kikacha, za shanga. Tazama hizo hereni, huwezi kuzipata zozote. Kumbuka hapa ni Marekani. Sasa imagine unapata mkoba kama huu kutoka Amerika, au unapata mkoba kama huu kutoka Amerika, au unapata cheni kama hii hapa kutoka Amerika. Look at this. Oh my goodness. Oh my goodness. Tazama hizi shanga hiki. Unataka kitu gani ndugu yangu? This is America. Silent Ocean yuko hapa kuhakikisha anakusafirishia kutoka hapa kwenda Tanzania kwa siku 45 kwa meli. Unachotakiwa kufanya wewe Mtanzania, usihangaike na mambo ya visa. Najua sometimes kunakuwa na ugumu, bize, mambo mengi, lakini unaweza ukafika Lumumba HQ Silent Ocean, ukaenda ghorofa ya 5, utakutana na mwakilishi wetu. Huyu yupo specific kwa sababu ya bara la huku la Amerika, yani anadili na kuwasaidia watu wa Marekani. Tazama hiyo. Tazama hiyo. Kwa atakusaidia, atakushauri, mwisho kabisa atakwambia nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Mzigo wako utakufikia, maamuzi ni yako. Unataka kusafirisha na ndege au unataka kusafirisha na meli kwa siku 45. The choice is yours. Na mzigo ukifika siku 45 tunakutolea mzigo unaofuata Lumumba pale, maisha yanaendelea. Hii ndio Silent Ocean, Simba wa Bahari. Nawakumbusha nikisema Silent Ocean, Simba wa Bahari. Tazama hichi. Tazama hii. Ndugu zangu, najua mlikuwa mnaviona vitu kwenye movie, lakini Silent akasema hapana. Kansela akasema nenda MWIJAKU kaonyeshe udambwi dambwi. Tunaita udambwi dambwi. Silent Ocean, Simba wa Bahari.